Kukwambia usisubiri kutia huruma, usisubiri kuangaliwa uonekane ni wa huruma, utapitwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kinachotakiwa, kaa ndani ya Yesu ukisubiri na ukitaka mabadiliko na ukikiri mabadiliko, pale ndipo Yesu atakuwa kwako. Nisikilize mtu, wakati wa kusubiri majibu yako ni wakati mgumu sana. Wakati wa kusubiri matokeo yako kutoka kwa Mungu ni wakati mgumu sana sana. Neno la Mungu linasema kilichotarajiwa kikakawia, moyo huugua. Wakati wa subira ni wakati wa moyo unaweza ukakata tamaa. Bwana Yesu asaidie. Wakati wa subira moyo unaweza ukakata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo unaweza ukafikiria mengi wakati wa kusubiria, moyo unaweza ukafikiria mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, kilichokuwa cha mpango wa Mungu huwa kinakuja kwa wakati. Kile ambacho Mungu amekikusudia kwako huwa kinakuja kwa wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Tena wakati ambao umekusudiwa. Nisikilize, wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kaa katika uwepo wa Mungu, tulia katika uwepo wa Mungu, subiria katika uwepo wa Mungu. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi. Kuna watu, kuna vitu walivitaka vikapatikana kwa wakati wao, halafu vikaleta matatizo makubwa sana. Bwana Yesu asaidie sana. Baadaye wakasema ni bora tusingevipata. Lakini nataka nikwambie kile ambacho Mungu amekileta kwako kwa wakati kinakuwa ni bora zaidi, kwa sababu Mungu anakuwa amekuandaa na amekiandaa kile kitu kwa wakati wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna mahali inatakiwa uwe na uvumilivu kusubiri wakati wa Mungu. Wakati unaendelea kuwa na uvumilivu, unasubiri wakati wa Mungu, huwa Mungu anakuandaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati anakuandaa na kile ambacho unakisubiri kutoka kwake anakiandaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo usilazimishe mambo yatokee kwa wakati wako, kuna mahali yatapuputika. Bwana Yesu atuongoze sana. Kwa hiyo muda wa kusubiri kilichoandaliwa kwako ni muda mgumu sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna wakati usipokiona unaweza ukakata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nitaka nikwambie, kama wewe unamtumaini Mungu kwa kitu unachosubiria na hujakiona kinakuja kwa wakati, uelewe kabisa kuna mahali unaandaliwa kukipokea. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na kile unachokitaka pia kinaandaliwa kije kwako kwa kusudi maalum la Mungu. Sema amina sana. Sema amina sana. Kwa hiyo kuna wakati inatakiwa uwe na uvumilivu kuhusu Mungu, kwa kuwa yeye hapangiwi, yeye ndio anapanga. Bwana Yesu asaidie sana. Yeye ndio anapanga ndani ya mwanadamu ni muda gani nimpe. Kuna mahali anatakiwa akufinyange. Sio kila mtu atapewa kwa wakati anaohitaji yeye. Kuna wakati utapita kwenye vita, lakini haitakudondosha. Uelewe ni Mungu anakutengeneza pale. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna wakati utapita mahali unadharaulika, usiache Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Wanaokudharau ni wanadamu, lakini Yesu hajakudharau. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna saa itafika, kila alichokusudia atakupa, na ile aibu itafunikwa yote. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, huu mwaka ni mwaka wangu wa kupewa na wewe. Sema e Bwana Yesu, huu mwaka ni mwaka wangu ambao umenikusudia unibariki, uniinue, uniwezeshe, uniendeleze, uniketishe na wakuu.
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabariki. Inua mikono yako, sema tena, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba uniandae vyema kwa ajili ya yaliyo ya kwako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kwa hiyo inaweza ikawa hujapata majibu unayotaka kutoka kwa Bwana, usiwahi kukata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na usiwahi kuona ya kwamba Mungu akujibu. Tamani fikra zako na moyo wako ujue hapa na ufikirie ya kwamba ninaandaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mikono yako inatakiwa itakasike ili uweze kupokea kile kilichoandaliwa na Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo tamani kuona ya kwamba ninaandaliwa na kile kinachokuja nipewe kinaandaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na huku duniani elewa, kuna nafasi ambazo hakuna nafasi ambayo haina watu. Iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye kila nafasi na mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ila kuna nafasi za watu zimekaliwa na watu ambao sio za kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ili Mungu akuketishe kwenye hiyo nafasi ambayo unataka kukaa na ambayo aliyokalia sio ya kwako, ni lazima kuandae kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Unahitaji kupandishwa cheo na ni haki yako upandishwe cheo. Sema amina na utabarikiwa. Lakini pale unapotaka kwenda kuna miamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna uchawi wa aina yake pale, kuna maneno ya aina yake pale, kuna vita vya aina yake ni kubwa kuliko hata huko ambako huko sasa hivi. Kwa hiyo lazima uandaliwe vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Yusufu aliandaliwa kuwa waziri mkuu, lakini aliandaliwa kwa vita ambazo alikuwa anapitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna changamoto zikija kwenye maisha yako, usizione ni changamoto, ona ni maandalizi ya kuelekea ukuu ambao Mungu amekuumbia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kuna wakati umefeli mara ya kwanza katika kazi ya mikono yako, hilo ni jaribio ambalo inatakiwa uinuke tena ili likuwezeshe kufikia hatua ambayo inatakiwa ufikie. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna jambo ambalo linaweza likaanza likaenda free moja kwa moja. Kuna mahali utafika, utadondoshwa mara ya kwanza, usikate tamaa. Utadondoshwa mara ya pili, usikate tamaa. Utadondoshwa mara ya tatu, usikate tamaa. Ni maandalizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo pokea moyo wa ushujaa kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, niko tayari sasa kwa ajili yako. Sema e Bwana Yesu, niko tayari kwenda kwa ajili ya kwako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu asaidie watu wake.